الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, baada ya kuwa tumemaliza muqaddima katika risala yetu Risalatun fi Dimai Tabi'iyya Linnisa, sasa tunaingia katika fasli ya kwanza. Yaqulu al-Imam al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah ta'ala, al-faslu al-awwal, kipengele cha kwanza, fi maana al-haidhi wa hikmatihi. Kipengele hiki kinazungumzia katika maana ya hedhi na hikma yake. Hedhi maana yake ni nini na hikma yake ni ipi? Tunapozungumza kuhusiana na hedhi, nini ambacho tunakimaanisha? Lakini kuna hikma gani kwa wanawake kuingia hedhi? Hikma ipo na hikma yake ni kubwa. Yaqulu Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, alhaidhu lughatan, hedhi kilugha. Ukizungumza hedhi katika lugha ya Kiarabu, maana yake sayalanu shay'i wa jarayanuhu, sayalanu ash-shay'i wa jarayanuhu, ni kuchuruzika kitu na kupita kwake, ni kuchuruzika kitu na kupita kwake. Kwa lugha ya Kiarabu tunaposema hedhi tunamaanisha kuchuruzika kwa kitu au kupita kwa kitu. Hiyo ndiyo maana ya hedhi katika lugha ya Kiarabu. Wa fi shar'i, na katika sharia ya Uislamu, hedhi maana yake ni nini? Yaqulu rahimahullahu ta'ala, damun, hedhi ni damu, yahduth, ni damu ambayo inatokea liluntha, kwa mwanamke, ni damu ambayo inatokea liluntha, kwa mwanamke, bimuktadha tabia, kwa mujibu wa maumbile, bimuktadha tabiati, kwa mujibu wa maumbile au kwa muktadha wa maumbile, biduni sababin, pasina sababu, fi awqatin ma'luma, katika nyakati maalum. Na hili hutokea katika nyakati maalum. Kwa hedhi maana yake damun yahduthu liluntha, ni damu inayotokea kwa mwanamke, bimuktadha tabia, kwa muktadha wa kimaumbile, biduni sababin, pasina sababu, fi awqatin ma'luma, na hili hutokea katika nyakati maalum. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni maana ya hedhi katika upande wa sheria. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, fahuwa damun tabi'iyun, fahuwa damun tabi'iyun, basi hiyo ni damu ya kimaumbile. Hiyo damu, fahuwa damun tabi'iyun, ni damu ya kimaumbile, laisa lahu sababun, haina hiyo damu sababu, min maradhin, katika maradhi, au jarhin, au jeraha, au suqutin, au kudondoka, au wiladatin, au uzazi. Kwa haina sababu ya maradhi kwamba mtu ameugua ndio anapata damu ya hedhi, au jarhin, au jeraha, amepata jeraha basi sababu yeye kupata hedhi, au suqutin, au kudondoka, labda amedondoka ni sababu yeye kupata hedhi, au wilada, au uzazi ukapelekea yeye kupata hedhi. La, tunasema biduni sababin, pasina sababu, laisa lahu sababun, haina hiyo damu sababu yoyote. Tumeelewana vizuri? Wa bima annahu damun tabi'iyun, na kwa vile hakika yake hiyo ni damu ya kimaumbile, na kwa vile hakika yake hiyo ni damu ya kimaumbile. Wa bima annahu damun tabi'iyun, na kwa vile hiyo ni damu ya kimaumbile, fa innahu yakhtalifu, basi hakika yake inatofautiana, bihasabi hali al-untha, kulingana na hali ya mwanamke, wa bi'atiha, kadhalika na mazingira yake, wa jawiha, kadhalika na hali yake ya hewa. Kwa damu, kwa sababu ni damu ya kimaumbile, basi inatofautiana hiyo damu kulingana na hali ya huyu mwanamke, lakini kadhalika mazingira aliyopo, lakini kadhalika na hali ya hewa aliyopo katika maeneo hayo. Na ndio wakasema ahlul ilmi katika uchunguzi walioufanya, wanawake wote ambao wanaishi katika mazingira ya baridi wanachelewa mno kupata hedhi, lakini kadhalika wanawake wote ambao wanaishi katika mazingira au wanawake wengi ambao wanaishi katika mazingira ya joto, basi wanawahi mno kupata damu ya hedhi. Kwa inatofautiana bihasabi hali al-untha, kulingana na hali ya mwanamke, wa bi'atiha, na mazingira yake, wa jawiha, na hali yake ya hewa. Walidhalika, na kwa hilo sasa, takhtalifu fihi an-nisa, wametofautiana ndani ya damu hiyo wanawake, ikhtilafan mutabayina, khilafu ambayo iko wazi, utofauti ambao uko wazi umebainika, dhahiran, ulio dhahir. Kwa walidhalika, na kwa hilo sasa, takhtalifu fihi an-nisa, wametofautiana ndani yake wanawake, ikhtilafan mutabayina, ikhtilafu zenye kubainika, dhahiran, zilizo wazi, ikhtilafu zenye kubainika zilizo wazi. Kimwangalia mwanamke huyu namna anavyoingia, au mwanamke wa maeneo haya namna anavyoingia katika siku zake za haidh, anakuwa ni tofauti na mwanamke yule na mwanamke yule na mwanamke yule. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndiyo maana ya haidh kilugha na kisheria. Hapo tumezungumzia maana alhaidhi. Tunaingia katika kipengele cha pili, hikmatul haidhi. Hikma ya hedhi ni nini? Kuna hikma gani wanawake kuingia katika hedhi? Yaqulu al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wal hikmatu fihi, na hikma ndani ya damu hii, annahu lamma kana aljanin, hakika yake ni pindi kilipokuwa kijusi, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, la yumkinu an yataghadha, hakiwezi hicho kijusi kikala, bima yataghadha bihi man kana kharija albatni, kwa kile ambacho anakula kwacho yule ambaye yuko nje ya tumbo. Walhikmatu fihi, na hikma ndani yake, annahu, ni hakika yake, lamma kana aljanin, pale kilipokuwa kijusi, fi batni ummi, katika tumbo la mama yake, la yumkinu, hakiwezi hicho kijusi, an yataghadha, hakiwezi kikala, bima yataghadha bihi, kwa kile ambacho anakula kwacho, man kana kharija albatni, yule ambaye yuko nje ya tumbo kama sisi hivi, yule ambaye yuko nje ya tumbo kama sisi hivi. Wala yumkinu, na wala haiwezekani, liarhami lkhalqi bihi, kwa mtu ambaye ni mwenye huruma zaidi katika viumbe, an yusila ilaihi shay'a, kumpelekea yeye chochote huyo kijusi, min alghidha, katika chakula, hina idhin. Sasa wakati huo ilipokuwa hali iko hivyo, hina idhin jaala Allahu ta'ala fil untha, Akajalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke ifrazatin damawiya, akajalia Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke mabonge ya damu, ifrazatin damawiya, akaweka kwa mwanamke huyu vipande pande mapande ya damu, yataghadha biha aljanin, ambayo anakula kwayo hayo mapande ya damu, anakula kwayo huyu aljanin, hiki kijusi kinakula katika hayo mapande ya damu, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, biduni hajatin ila akli, pasina haja inayopelekea kula, wa hadhmi, na kutafuna, tamfudhu ila jismihi, vinaingia hivi katika mwili wake, min tariqi surra, katika njia ya kitovu, min tariqi as-surrati, katika njia ya kitovu, haithu yatakhallalu dam, pale inapoacha damu, uruqahu, inapoacha mishipa yake, fayataghadha bihi, basi anakula huyu kijusi katika hicho chakula, anakula katika hiyo damu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, mbora na mzuri wa waumbaji. Tumeelewana vizuri? Na narudia tena, wal hikmatu fihi, na hikma ndani yake, hikma inayopatikana katika kuwepo damu ya hedhi kwa wanawake, annahu, hakika yake, lamma kana aljaninu, pale kilipokuwa kijusi, fi batni ummi, katika tumbo la mama yake, la yumkinu, hakiwezi hicho kijusi, an yataghadha bihi, an yataghadha, hakiwezi kikala, bima yataghadha bihi, kwa kile ambacho anakula kwacho, man kana kharija albatni, yule ambaye yuko nje ya tumbo, wala yumkinu, na wala haiwezekani, liarhami lkhalqi bihi, kwa yule mtu mpole zaidi katika viumbe, yule mtu mwenye huruma zaidi katika viumbe, yani yule ambaye anapatwa na huruma zaidi ya kukihurumia kile ambacho kiko katika tumbo la mama yake, ilipokuwa hata yeye pia hawezi an yusila ilaihi shay'a, kumpelekea huyo kijusi chochote, min alghidha, katika chakula, ilipokuwa pia hili haliwezekani. Hina idhin, wakati huo sasa, jaala Allahu ta'ala fil untha, akajalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke ifrazatin damawiya, akajalia kuwepo kwa mabonge ya damu, kuwepo kwa mapande ya damu, yataghadha biha aljanin, ambayo anakula kwayo hayo mapande ya damu kijusi, fi batni ummi, katika tumbo la mama yake, biduni hajatin ila aklin, pasina haja inayopelekea kula, wa hadhmin, wala kutafuna, tamfudhu ila jismihi, yanaingia hayo mapande katika mwili wake huyu kiumbe, yanaingia hayo mapande katika mwili wake huyu kijusi, min tariqi surra, katika njia ya kitovu. Maana utaona kile kitovu kinakatwa, kile kitovu ndicho ambacho kilikuwa kinapitisha haya mapande ya damu kutoka mama kuingia kwa huyu mtoto. Haithu yatakhallalu dam, pale inapoachia damu au inapoacha damu, uruqahu, inapoacha mishipa yake, fayataghadha bihi, basi anakula huyu kiumbe, anakula huyu kijusi katika hiyo damu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wa waumbaji. Tumeelewana vizuri? Na hili wanaeleza wanawachuoni, imekuwaje kumbe kuna waumbaji wengine? Sisi tunajua al-khaliq huwa Allah, muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Iliposema kwamba fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala mbora wa waumbaji, kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kile ambacho hakikuwepo, kile ambacho hakikuwepo Allah subhanahu wa ta'ala anakiumba, lakini wanadamu wao wanatengeneza na kukiboresha kile ambacho kipo, hawawezi kuumba kitu kipya kabisa. Kwa maana akatajwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni ahsanul khaliqin. Tumeelewana vizuri? Fahadhihi hiya alhikma, hii ndiyo hikma fi hadha alhaidhi, katika hedhi hii. Hii ndiyo hikma ya mwanamke kupata hedhi. Walidhalika, na kwa sababu hiyo sasa, idha hamalat almar'a, pindi atakapopata ujauzito mwanamke, inqata'a alhaidh anha, inqata'a alhaidh anha, Basi inakatika hedhi kwake. Pindi anapopata mwanamke ujauzito, ile hedhi inakatika kwa sababu ni chakula cha kijusi, ni chakula cha yule mtoto. Si tumeelewana vizuri? Anasema fala tahidhu illa nadira, hapati hedhi mwanamke mjamzito isipokuwa kwa nadra sana. Illa nadira, isipokuwa nadra sana kwa mwanamke mjamzito kupata hedhi. Tumeelewana vizuri? Wakadhalika almuradhi, na vivyo hivyo wale wanyonyeshaji, na vivyo hivyo wale wanyonyeshaji. Yaqillu man tahidhu minhunna, ni wachache yule ambaye anapata hedhi miongoni mwao, ni wachache, ni wachache sana, ni wachache mno wale ambao wanapata hedhi miongoni mwa wale wanyonyeshaji, kwa sababu kile chakula kinakuwa bado ni kiendelevu katika matiti ya yule mwanamama, kile chakula bado kinakuwa endelevu katika maziwa ya yule mwanamama, na ndio maana maziwa yale ya mwanzo kabisa ukiyatazama utakuta yanakuwa kama yana hali ya damu, yanakuwa kama yana hali salamu, yanakuwa kama yana hali ya damu. Na ndio maana ni mara chache kwa huyu mwanamke ambaye ni mnyonyeshaji na mwanamke ambaye anamnyonyesha sana mtoto wake, ni mara chache mno kuingia katika hedhi, kwa sababu yale maziwa bado ni mfumo ule ule wa ile damu ambayo ilikuwa inampata katika kipindi cha hedhi. La siyama fi awali zamani al-irda', hasa hasa katika mwanzo wa wakati wa kunyonyesha, hasa hasa katika mwanzo wa wakati wa kunyonyesha. Tumefahamiana vizuri. Nasallu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.